Kufuatia kudhibitiwa kwa misafara yake ya kampeni, mgombea urais wa Uganda kupitia chama cha National Unity Platform, Robert Kyagulanyi, amesema atatumia nyimbo za muziki kuwafikia wapiga kura kote Uganda zikiwa zimebakia siku chache kufanyika uchaguzi mkuu. Kutoka Kampala, John Ojambo anaripoti.
Country people, 35 years of gun rule is about to come to an end.
Wimbo huu ni sehemu ya nyimbo ambazo Bobi Wine ametunga kuwahamasisha wapiga kura kumuunga mkono kufanikisha azimio lake la kumuondoa madarakani mwaniaji mwenza Yoweri Museveni anayetawala Uganda kwa mwaka wa 36. Mwanamuziki huyu ametangaza kwamba atatumia mfumo huo kuwafikia Waganda wote chini ya saa chache zinazosalia kabla ya tume ya uchaguzi kusimamia zoezi litakalobaini mbivu na mbichi miongoni mwa waniaji wote 11. Ametangaza kwamba sababu iliyomsukuma kufanya hivyo ni kufuatia tabia ya maafisa usalama pamoja na tume ya uchaguzi kumuhangaisha katika hafla zake za kampeni.
I will reach the people of Uganda in every style, in a rub-a-dub style. That explains why I decided to deploy my musical talents to go to studio and release a song.
Nitawafikia Waganda wote popote walipo kwa mbinu zote, hata kwa muziki. Hii inafafanua wazi sababu ambayo nimeamua kurejelea muziki. Baadhi ya nyimbo zake za awali za kukosoa utawala wa Museveni na kuhamasisha raia kuhusu mabadiliko ya uongozi zilipigwa marufuku. Asilimia 75 ya raia Uganda ni vijana, wengi wao wakiwa wapiga kura na wapenzi wa muziki. Tayari zoezi la kusambaza vifaa vya kupigia kura linaendelea. Uangalizi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiwa tayari wametua nchini Uganda kwa zoezi la uangalizi. Ripoti ya ITV kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.
Revolutionary. So I'm reminding all of you fellow Ugandans to